Ni eneo la Nyamanzi katika mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo hapa shughuli kubwa kabisa ni ujenzi wa mabanda ya maonyesho, ambapo Wizara ya Biashara, Maendeleo ya Viwanda Zanzibar wakiwa wanafanya mikakati na harakati za hapa na pale za kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa, ili mradi tu lengo kuhakikisha kwamba maonyesho ya miaka 60 ya Mapinduzi Matukufu mara hii yanafanyika hapa. Swali ni je, hali itakuwa ni sawa kama ilivyotarajiwa na Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wengine, kwa sababu mara hii maonyesho yanatarajiwa kufanyika hapa katika eneo hili la Nyamanzi. Sasa tuna vitu vingi sana leo vya kuzungumza na kuonesha taswira nzima ya ujenzi namna inavyoenda katika eneo hili la Nyamanzi. Salia nasi sisi ASAM Online TV, na mimi ni Musa Rashid, nitakusogeza moja kwa moja katika eneo hili la Nyamanzi kufahamu namna gani halisi ujenzi unaendelea, na je, kile kipindi ambacho tutarajia katika miaka 60 ya Mapinduzi Matukufu kuonyesha maonyesho haya ya biashara Zanzibar, je, kitafikiwa? Maonyesho haya tumezoea kufanyika kule katika mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya ya Mjini, katika eneo la viwanja vya Maisara, lakini mara hii tunaambiwa yatafanyika hapa. Sasa tuna vitu vingi sana vya kuzungumza na mainjinia, lakini pamoja na wakandarasi na mafundi waliokuwepo humu ndani. Karibu sana. Hii ni ASAM Online TV.
Humu nashughulika na kazi za muda mwingine tunamwaga zege, kujaza hizo nguzo sijui na misingi hiyo. Muda mwingine kama hazipo tunafanya kazi za kusaidia fundi. Unachanganya udongo, unampa fundi. Sio kujituma kwa sababu kazi hizi zinachosha. Si kwamba wengine hawataki. Kuna wengine tangu wazaliwe mpaka wafike hapo umri wao hawajai kufanya kazi ngumu kama hizi. Kwa sababu ni kazi zinachosha. Na kazi za nyumbani pia na zenyewe zinachosha. Kwa hiyo kuja kufanya kazi hizi ukafanya na kazi za nyumbani mtihani kidogo inakuwa haipo. Na ndio maana sana sana wanazifanya na watu ambao wengine hawana wame, wengine wajane, yani kama hivyo. Wengine wameachwa kama hivyo. Ndio wengi wao wanafanya hizi kazi. Kutegemea kwamba ni ngumu. Hawezi kumaliza matatizo yote na hizi kazi na nyumbani pia. Haiwezekani, ni wachache sana. Ninachoshauri kwamba na wao pia wangekuja tukajumulika pamoja, kwa sababu hata kama ni mtu hana nguvu, zipo kazi ambao hazina. Kwa mfano kama kuchanganya udongo, hautumii nguvu sana. Ni kitu cha kawaida kila mtu anaweza. Kuliko kukaa nyumbani unasubiri kuletewa. Hiyo inakuwa ngumu na changamoto pia, kwa sababu wanaume hawezi kumudu kila kitu kwa sasa. Ndio maana tunakubali kupambana na kuchukua kazi za wanaume pia tunazifanya na sisi.
Tumeanzia kipande hiki kwa sababu ya hii ni barabara ambayo watakuwa wanapita watu, na upande ule kule ni garden, na huku pia kutakuwa kuna garden. Kwa hiyo tukishamaliza hapa, nafikiri tutapewa sehemu nyingine kwa ajili ya kuweza kutengeneza hizi interlock. Upande wa barabara kule pia kutakuwa kuna interlock kama hizi, lakini zitapangwa kwa sample nyingine tofauti. Kwa hiyo tumetengeneza decoration hii hapa katikati ni kama mstari wa mwekundu, huku kuna hii ya brown na kule kuna brown. Kwa hivyo kwa muda huu huku tutakuja kushughulikia baadaye, baada ya kupitisha baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa vimepita humu, hususan masuala ya umeme bado hawajapita, tutakuja kumalizia baadaye.
Hivi vislope vitachukua eneo gani katika eneo hili la, yani kwa maana vitachukua sehemu gani na gani?
Kwa eneo hili lote la hichi kituo tuna kazi ya kujenga square mita zisizopungua 10,000, lakini katika kila eneo litakuwa na square mita zake. Kwa mfano kipande hiki kutoka hapa kinazunguka hivi kule tuna square mita karibu 450. Kwa hiyo baada hapa tutaonyesha sehemu nyingine yenye decoration, tutajua kama na penyewe kuna square mita ngapi, tutaziweka pia interlock. Kwa kasi iliyopo na dhamira yetu ni kwamba angalau tufikishe asilimia 60 mpaka 70. Tutapisha kidogo maonyesho, baada ya hapo tutakuja tumalizie kazi. Kwa hiyo sehemu nyingi ambazo zile zitakuwa za muhimu na hisi tutakuwa tumefika kwenye asilimia 60 mpaka 80. Tunachotarajia ni kwamba kazi yetu ikiwa nzuri, basi tunapata kazi sehemu nyingine kwa ajili ya kuboresha fani zetu na kuendeleza taaluma ambayo tunayo. Kwa hiyo tunategemea tukimaliza kituo hiki basi tutapata sehemu nyingine pia tuendeleze taaluma yetu. Kwa wananchi, nikianza kwa wananchi, shughuli zinazofanyika maana ni kwamba ni uwekezaji. Kwa hiyo kwa wananchi ambao tutakuwa tunakuja maeneo haya kwa ajili ya kuja kwenye shughuli za hapa, tuwe makini kwa ajili ya kuvilinda hivi vitu ambavyo serikali inafanya, inawekeza kwa pesa kubwa. Kwa hiyo sisi tukiwa wa kwanza kuvilinda na kuvitunza, maana ni kwamba vitadumu kwa muda mrefu. Na kwa upande wa serikali niombe na nitoe maoni yangu kwamba kama kuna uwezekano vitu kama hivi viendelee kufanyika sehemu mbalimbali, kwanza inaleta ajira kwa wananchi, lakini pia uwekezaji unakuwa, Na pengine ni kwamba yani uchumi unakuwa kwa sababu tayari tukishakuwa na wananchi ambao wameajiriwa au wamejiajiri kupitia kazi hizi, lakini pia baada ya sisi kumaliza kutakuwa kuna watu ambao wanaendelea kufanya maintenance maeneo haya, watapata ajira za kudumu. Kwa hiyo kwa serikali pia itaongeza kipato katika kodi na wafanyakazi wataongezeka, maanake watapata ajira ambazo zitasababisha waweze kulipa kodi serikalini.
Nipo hapa kama msimamizi wa kazi hii ya ujenzi wa interlock au paving. Nipo na mafundi wangu hapa kwa ajili ya kufanya kazi hii, na kwa sasa ndo kazi tumeianza leo, na matarajio yetu kumaliza kazi hii inaweza ikachukua kama wiki 2 hivi, kwa sababu tuna kazi ya kuanzia hapa kuzunguka maeneo haya yote hapa kama square mita 10,000. Mafundi wetu tulionao ni mafundi bora wenye uzoefu wa kutosha kwenye kazi hii, na naamini kabisa kwamba kazi yetu itakuwa ni nzuri isiyo na mashaka kabisa. Kwa hiyo sidhani kama tutakuwa na mashaka katika. Nimeweza kufanya kazi hii kwa sababu nimeamua mwenyewe kufanya hivi na sina woga, najikubali na najitambua pia. Changamoto haziepukiki, lakini kwanza kwa taaluma yangu tu mimi ni administrator, yani mtawala, nilisomea masuala ya utawala wa umma. Kwa hiyo najua ni jinsi gani ya kuishi na watu mbalimbali, jinsi gani ya kusolve au kuondoa au kupambana na changamoto ambazo nakutana nazo kulingana na aina ya watu. Kwa hiyo najua kuishi na aina ya watu tofauti tofauti na kutatua matatizo ambayo yanaibuka. Wito kwa wananchi, hususan wanawake wenzangu, wasichague kazi ya kufanya. Kazi zote mradi ni halali wazifanye, wasiangalie kwamba kazi fulani ni ya mwanamke, kazi fulani ni ya mwanaume. Hapana. Kazi yoyote ambayo inakupatia kipato halali kwa ajili yako wewe na familia yako wafanye.
Hali ya ujenzi inaendelea vizuri na kama mnavyoona harakati bado zinaendelea kwa sababu muda umekaribia wa tukio husika. Kwa hiyo ina maana kila sehemu ambayo inahitaji kufanywa kwa haraka, kwa hiyo inafanyika kwa haraka. Na kama mnavyoona labors pia imeongezeka, mitambo pia imeongezeka ili kuhakikisha kwamba tuna meet ule muda ambao client wetu anauhitaji kwa ajili ya kufanya maonyesho ambayo yataanza tunategemea kuanzia tarehe 7 na kuendelea. In fact hatujakwama, isipokuwa ni naweza kusema kwamba kuna changamoto fulani zilitokezea kwa sababu kama unavyojua tulisaini document mwezi wa 5, lakini kuna changamoto ya malipo yale kama advance payment. Lakini kuhakikisha hilo, maana lengo lilikuwa ni maonyesho yafanyike ndani ya Januari. Lakini kuhakikisha hilo, kama sisi wakandarasi tumepambana kuhakikisha kwamba kwa hatua ya awali ya maonyesho itafanyika, isipokuwa zile kazi ambazo zitatakiwa ziendelee ambazo hapo awali hazikuwa kwenye muda ambao umewekwa wa Januari. Kwa mfano kama kuna ujenzi wa ghorofa hapo ambao nao utakuwa unaendelea, lakini miundombinu yote ambayo inahitajika kwa ajili ya kufanyika shughuli ya maonyesho itakuwa imekamilika.
Wanatuhakikishia hilo kwamba.
Hilo hakika, na kama mnavyoona kazi zinaendelea, lakini ni touch tu zile za mwisho mwisho kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Hiyo yetu ni makubwa kama tulivyomhakikishia client wetu kwamba tutaifanya kazi hii kwa ubora na lile lengo ambalo lilokusudiwa hapa litimie. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni kwamba in fact maonyesho yatafanyika, na kama kutakuwa kuna shughuli nyingine ambazo zinahitajika za kiserikali, za watu binafsi kuja kukodi kwenye ile eneo hili pia zinaweza kufanyika hapa, na tutaondoa ule msongamano wa labda kukodi sehemu ambazo zitakuwa zina watu wengi. Kama tunavyoona kwamba eneo letu hili la Nyamanzi au kwa ufupi Fumba Town ni eneo ambalo limejitenga. Kwa hata kama utakapoichukua ile mask kwa ajili ya kuja kuiweka hapa, basi itakuwa hakuna tena ile vurumai sijui ya foleni za barabara na mambo mengineyo. Kwa matarajio yetu ni hayo. Tofauti ni kubwa, na kama ni wenyeji ambao wanayaona maonyesho ambayo yalikuwa yafanyika Maisara ni maonyesho ambayo yalikuwa Yamefanyika kwenye eneo ambalo tunaweza kusema kwamba ni eneo la maonyesho, lakini halikuandaliwa kama tulivyoliandaa ile eneo letu la sasa. Na mtu yoyote ambaye anayekuja basi akiliona ile eneo anajua kwamba tulipotoka na tulipo ni vitu viwili tofauti. Na in fact tunaweza kusema kwamba ni ujenzi ambao umezingatia vigezo vyote. Kama mnavyoona humo kuna mabezi hayo ambayo yamefungwa au matenti, lakini pia kuna huduma mbalimbali zinapatikana. Huduma za vyoo ukilinganisha na kule tulipotoka, kama wenyewe wanavyosema Wizara ya Biashara walikuwa labda na vyoo vyao 8 tu. Lakini in fact hapa tuna majengo 4 ya vyoo na kila jengo moja lina vyoo 36. Kwa wale mahitaji ya huduma zote zitakuwa zinapatikana. Lakini pia tunahakikisha kwamba huduma nyingine zikiwemo za mitandao na mambo mengineyo, umeme wa uhakika, na pia tuna eneo maalumu la naweza kusema kama ni powerhouse kwa ajili ya kucontrol mambo ya generator na mambo mengineyo. Kwa in fact kama umeme umetokezea kuna hitilafu labda umezimwa, basi tutakuwa tuna miezi nyingine. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa ujumla ni kwamba tuko tofauti na kule tulipotoka, na naamini watakaokuja basi watatudhihirishia hilo jambo. Kwa upande wetu sisi ni wakandarasi na tuhakikishie tu wananchi kwanza wakaribie kwenye eneo husika, kwa sababu ilikuwa ni story nyingi tu kwamba eneo lilikuwa msitu kuna hivi, lakini sasa hivi wakija ule msitu ambao ulikuwepo hapa hawatoweza kuamini kama ulikuwepo msitu. Na vile vile kama tunavyoliona eneo letu hili ni la mwamba la mawe. Kwa hiyo tulivyolitengeneza in such a way kwamba litakuwa linaweza kumruhusu mtu yoyote kuweza kuingia na kutoka. Kuna barabara ndani za kutosha na ni barabara za lami. Kwa hiyo tuwakaribishe wananchi, na naamini itakapofika huo wakati wa maonyesho basi wataenjoy mambo mengi ambayo yanapatikana humo ndani.
Ni baadhi ya mafundi ambao wanaendelea na harakati zao mbalimbali katika eneo hili la Nyamanzi, ambapo eneo linajengwa mabanda maalum kabisa ya maonesho katika mkoa huu wa Mjini Magharibi. Na mara hii tunaambua shughuli ya kuonyesha maonyesho mbalimbali ya kibiashara kwa upande wa Zanzibar katika miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar yatafanyika hapa. Sasa bila shaka umefaidika na kuona kwa namna gani ambavyo Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar wakiwa wamejizatiti katika kuhakikisha kwamba ile sera ya Mheshimiwa Rais mara hii maonyesho ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar kibiashara yanafanyika hapa. Mtazamaji wa ASAM Online TV, bila shaka utakuwa umefaidika na umepata kuona kwa namna gani mipango mikakati ya wenzetu Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar waliokuwa nayo katika kuhakikisha kwamba maonyesho ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar yanafanyika katika eneo hili. Endelea kusubscribe channel yetu ya ASAM Online TV katika alama ya kengele hapo juu. Tutakuwa tunakupatia taarifa mbalimbali ili basi kuweza kufahamu kwa namna gani shughuli nzima zilivyokuwa kwa upande wa sasa hivi ndani ya eneo letu hili la Zanzibar. Mimi ni Musa Rashid, karibu sana.